Una hela? Maana mimi sipendi mwanaume suruali. Kama pesa ipo, mimi sina tatizo.
Pesa ipo. Pesa hapa sio tatizo, ila tatizo nalo wewe. Mimi nakupa pesa lakini hautokei.
Hamna bwana. Hivi mkeo yupo?
Na mambo ya mkango achana nayo, hapa naongea mimi na wewe.
Ehe, hapo hapo. Tena nitakupa vitu ambavyo mkeo hajawahi kukupa. Mimi ndio mtoto wa 2000 bwana. Achana na yule lishangazi.
Tatizo ni watoto wa 2000, maneno mengi lakini vitendo hakuna. Nakupa pesa afu baadaye hautokei. Mimi sipendi. Naenda kufanya kitu kibaya nakwambia. Mimi pesa nakupa lakini baadaye utokee.
Hamna shida. Tena nitakupa vitu ambavyo mkeo hajawahi kukupa.
Basi sawa, mimi hela nakupa maana hela.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Kumekucha na leo tena. Haya, kuna biashara gani inaendelea hapa? Hebu nipe hiyo pesa. Mnauzana nini hapa? Simuoni na beseni la maandazi, simuoni na beseni la matembele. Wewe unanunua nini kwa huyu?
Blaza. Hamna blaza bwana.
Hamna nini? Asubuhi yote mnapeana pesa, huyu kafanya kazi gani? Simuoni na maandazi, simuoni na sambusa, hana beseni la biashara yoyote. Unampa hela kafanya kazi gani? Alafu wewe mbona unaonekana kabisa mfanya biashara mzuri? Kwa nini usishughulishe na biashara za mitaani huko, matembele, maandazi, masambusa?
Hebu tulia. Mwanaume mzima matokeo yako na kuangalia tu. Yaani mtu mkubwa mzima kitu kuletea na uchawi tu asubuhi asubuhi. Unaingilia mambo yanakuhusu? Una hamna blaza bwana. Kwa hiyo akili zako unashikiwa au? Utamu nao kupa wewe ndio unampa huyu.
Wewe bwana, wewe una utamu gani bwana kutaka kumlagai tu huyu? Wewe una utamu gani? Hivi ungekuwa na utamu ungeuza barabarani hapa? Hebu angalia bwana, ndugu yangu.
Ndio blaza.
Hawa matapeli. Huyu hayuko peke yake. Hawa wako wengi matapeli wa design hii. Wizi wao wa maneno kama wanawalaghai watu kama nyinyi. Sio wewe peke yako. Mko wengi huko nakopita huko. Yaani timu ya kudhulumiwa mko wengi, timu ya kudhulumu wako wengi. Si umenielewa?
Wewe kuelewa blaza.
Wanaacha kujishughulisha na mabeseni, maandazi, masambusa, mamboga mboga, wanafanya biashara ya mwili. Hivi blaza, wewe una familia?
Na wewe?
Muuza kandoro,
Jua kali kweli yani. Huyu mwanamke naye tangia ameniambia oh sijui nakuja nakuja.
Muuza kandoro.
Sasa hivi baadaye nikija kumzingua oh jamani, jamani yeyusha.
Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia.
Hapo hapo nimuitie.
Maisha yangu haya hali duni ila shazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala,
Poa mama.
Oh mzee.
kulelewa kama
Mzima vipi?
Ndio nini sasa kunaweka juani muda wote?
Pole pole jamani. Si nilikwambia najiandaa.
Sasa muda wote huo naye.
Kuna kazi nilikuwa nazifanya fanya pale nyumbani. Si unajua siwezi kuondoka bila kufanya kazi za nyumbani.
Unaona sasa. Wewe nikikwambia nikupeleke nyumbani wewe tena nakupigia simu uje, ndio hivi tena chelewa chelewa. Eh? Why?
Si nimekuomba samahani lakini yaishe mpenzi wangu.
Au ndio?
Ah bwana, afu kishaondoka na kwa. Unaniacha peke yangu.
Sasa sina. Wewe unazungumza bwana.
Samahani bwana.
Vipi hivi?
Fresh za kwako.
Poa.
Poa sijui.
Unajisikiaje?
Unataka kujua najisikia jana, najisikia furaha.
Yeah.
Unajua furaha? Yaani najisikia furaha sana.
Kweli?
Sana.
Ah, vizuri. Mimi pia najisikia furaha sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Ni uongo tu.
Wewe?
Unanipenda wapi? Ungekuwa unanipenda mimi siku hizi nakulazimisha nipeleke nipe ungo. Unanipenda ungosha nipeleka mwenyewe bila kuomba.
Sasa si nilikuwa nakwambia kuna mambo yangu naweka sawa. Unaona sasa nishaweka sawa.
Hapo penyewe unanipeleka kwa sababu nimekulazimisha.
Hapana, hadi mdogo wangu pia aliniambia. Kwa sababu anapata shida sana, anakaa mwenyewe pale, hana kupiga naye story, nikirudi na yeye namkuta yuko mpweke sana, inakuwa shida.
Basi sawa, tuondoke basi, mbona mimi nakaa jua kali hapa.
Jua kali kweli.
Tuondoke.
Mimi sana mpenzi wangu.
Wewe tena.
Ah.
maisha yangu haya hali duni ila shazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala.
Usije kaingia kwa 18 zangu. Na wewe nitakuchanganisha kwenye kundi letu.
Mimi tena?
Wewe kwa mimi naongea nani? Mkubwa mzima hata hujielewi.
Hapana. Yaani utapata wao.
Kwenda huko.
Shamba wewe.
Wewe ndugu yangu, wewe una familia. Kama hiyo hela huwezi kukaa nayo, nipe mimi nipelekee familia yako. Utakuja kuua na familia yako na njaa kule.
Mimi najua brother bana, ila mimi nashukuru kwa kunisaidia.
Wale ni matapeli. Na haujaanza wewe kutapeliwa. Wale wako wengi sana katika mtandao huu.
Sawa brother. Sawa brother, mimi nimekuelewa. Maana hii sio mara ya kwanza. Siku ya kwanza nikampa hela, simu akazima. Mara ya pili ya kutokea, na hii unaona hii ilikuwa mara ya tatu nampa pesa.
Kwa hiyo mara mbili zote wewe hujajifunza kitu.
Sisi wanaume wote tunajipa moyo.
Usiwe na moyo kama huo. Usijue unajifanya kuwa na moyo wa chuma, hata hiyo chuma yenyewe muda mwingine inaliwa na kutu. Usijilazimishe kubeba mzigo wa moyo ambao mpaka shetani mwenyewe anakuogopa. Usiwe na moyo kama huo ndugu yangu.
Sawa brother, mimi nimekuelewa bwana.
Hiyo pesa pelekea familia, kama huwezi kukaa nayo, nipe mimi nipeleke nyumbani.
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Asante sana bana.
Haya, mimi naelekea huko.
Mama ameniokoa sana brother.
Obazamilu zoshukanisa basuleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula.
Hatuna jinsi. Inabidi twende kwa mganga tukamwangalie na tukamwangalie ndugu yetu na tukamweleze hali halisi.
Hivi kwa unavyofikiria kweli yule mganga atakubali kutusaidia?
Mbaula, usipime maji kwa maji, kina cha maji kwa macho. Twende tukamweleze hali halisi jinsi tumepambana, tumefikia hapa. Tumuombe atusaidie ndugu yetu. Yeye tutampekea baadaye, hata kidogo kidogo tutakuwa tunamkeshi.
Unajua nilikaa nikafikiria hilo wazo nilikuwa nalo, nitaka nikukwambie, lakini nikawaza sidhani kama yule mganga ataweza kutusaidia kwa sababu hela aliyotuambia tutafute ni hela nyingi.
Usimpime tu kwa macho. Unajua roho ya mtu iko ndani, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaumba cover.
Mimi nimekuelewa hapo, tuende tukajaribu, huenda anaweza akakubali.
Na kingine Mbaula, usipende daa kila wakati. Mwanajeshi akiwa vitani, ajalishi mangapi anapitia. Kwa kuja tupo kwenye vita kwenda kumkomboa Mbega yule. Mbega anahitaji msaada. Msaada tosha ndio sisi. Tusipokaza, kwa sababu mwanajeshi yuko vitani, zinapita risasi, mabomu, kuna homa za mlipuko, zote Mwenyezi Mungu anamuepusha naye anazidi kusonga mbele, hakati tamaa mpaka anaenda kwa ukoo wenzie. Tukishakata tamaa sasa hivi Mbega tutamkosa.
Kweli nakuelewa unachokiongea. Na hapa jambo la muhimu ninaliona kwamba tuende tu kwa mganga tukamueleze hali halisi, na nadhani ndugu yangu akipona tunaweza kupambana tukampelekea hiyo hela yake kidogo kidogo.
Sawa, mwanaume haogopi madeni, hata kwa kukopa tenda kukopa.
Nimekuelewa. Sasa jambo la muhimu hapa nilikuwa naona kwamba tuondoke sasa hivi tuende tu kwa mganga.
Kwa sababu tuna siku nyingi unajua. Tumemwacha sisi siku nyingi tuenda kumwangalia unajua.
Kweli.
Tumemtupa huko.
Ngoja nifunge mlango tuondoke sasa.
Poa, fanya hivyo. Nimesema wewe ndo amekuja hapa ndugu yako amenitelekeza sijui nini.
Ehe, unaenda wapi?
Nenda hapo tu mke wangu yani.
Sio unaenda hapo au unaenda kwa malaya zako?
Malaya gani tena mke wangu?
Yaani taarifa zako ninazo. Nimekuja nimeambiwa kwamba wewe unatembea na wale malaya sijui wale wanne wanaojiuza. Kwa hiyo sitaki kuendelea na hayo mambo yako.
Sikia wewe. Aliyokuambia mwambie akwambie vizuri. Mimi ninavyoheshimika mtaani kote hapa. Yaani mimi nina uwezo wa kusimama Vichochoroni nikawa naongea na malaya.
Vipi? Mganga tumemkuta? Kaenda mbali sana. Ah, kwa hiyo hatachelewa kurudi.
Vijana, yaani tangu siku ile ndo mnarudi leo, sio?
Ndio mganga, ndio mganga.
Mlitegemea anaishi vipi huyu ndugu yenu hapa nyumbani?
Mganga, kusema kweli mganga, tulikuwa tumeenda kupambana huko ili tupate hela ndugu yetu apone.
Tuwe radhi mganga.
Nasemaje? Chukueni ndugu yenu nendeni naye.
Mganga, tumejaribu kupambana kwa hali na mali, hatujafanikia, hatujafanikisha.
Hey!
Ila leo hii
Nimesema chukueni ndugu yenu nendeni naye.
Mganga, naomba tusaidie, wewe ndio msaada pekee tunaotegemea. Leo ukitufukuza sisi unafikiri tunaenda wapi mganga? Tunaomba tusaidie.
Nilijaribu kuwasaidia lakini msaada mmeufukuza wenyewe. Sina msaada mwingine. Chukueni ndugu yenu nendeni naye.
mganga, na ndio maana tuko kwako sasa hivi, tumekuja kuomba msaada. Ulituambia tuje na hela, ila leo tumekuja kukuomba. Tumejaribu kupambana kwa hali na mali, hatujafanikiwa.
Huyo mtu anakuja kuniambia, hajawahi hata siku moja kuja kuniambia kitu chochote. Yaani hadi kanifuata, amekuja kuniambia hivyo. Iko kitu ni cha kweli. Na ni kweli.
Sidhani kama zina ukweli. Ila isipokuwa kwamba hao wanaona si tunapendana. Wanahitaji kutuharibia mapenzi yetu mama watoto.
Hauna lolote. Yaani hiyo tabia naomba uiache. Tena huo ujinga siutaki, naomba uache.
Sikia wewe. Sina tabia hiyo, sijawahi kuwa na tabia hiyo wala sifikirii. Kwa hiyo wewe unachokiamini kana kwamba mimi naenda kwa malaya, sawa, lakini mimi nina akili timamu yani. Nazingatia nini nafanya. Kama wewe unasema mimi naenda kwa malaya, basi poa, mimi ndo naenda hiyo. Umeona bwana?
Muangalie umalaya tu sijui upoje.
Ndio maana
Hey! Nimesema chukueni ndugu yenu nendeni naye. Sina msaada mwingine.
Mganga, huyu tutampeleka wapi sasa hivi? Tunaomba tusaidie. Utupe hifadhi ya siku hata chache tu, ili ikiwezekana tuwe tunakuletea fedha kidogo kidogo mpaka itakapokamilika.
Chukueni ndugu yenu nendeni naye. Sina msaada wa kuwapa. Msaada niliotaka kuwasaidia mumeukataa wenyewe. Tangu siku ile ndo mnarudi leo. Mnategemea huyu anaishi vipi kilingeni hapo?
tumekuja kwako mganga.
Mnakuja mikono mitupu. Namtibia vipi? Chukueni ndugu yenu nendeni naye.
Unaseaje?
Mganga, sisi tunapambana, tumepambana sana.
Chukueni ndugu yenu nendeni naye, ananiharibia mambo yangu.
Silamiki sana.
Sawa mganga.
Chukueni.
Anashindwa hata kutusaidia.
Twende nyumbani. Tupata msaada. Bora.
Nabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Zile dawa ulizianika asubuhi, nenda kaziangalia kama zimenyauka uzilete.
Maisha mtaa eka eka ni balaa.
Shoga yangu vitu vitu la ndani.
Sio kwa mwongozo wake ulioyapata.
Kesho yangu sitakuwaje? Kesho yenyewe ndo kama hivi.
Kwanza wale wawili waliolala kule nyumbani.
Maisha kupambana tu mpaka mwisho. Kwa muda mmoja. Muda pili utubu tu kwa sababu da wana matiko anakufa.
Sio kwa shoga yangu atajijua wenyewe.
Yaani kikaa ndani unafanya kazi ya kuhesabu tu hela.
Siku siku itakufa da.
Yaani sikukuu hii imekuja vizuri.
Oa, ni masista vipi? Mbona mbele mbele kama hivyo bea bea tu mbio. Watu wamekaa relax na ndugu zetu kama hivi afu unachukulia poa. Wapi hiyo kwanza? Mbona kama hivi?
Mbele mbele ndo nini hatuja kuelewa.
Hamjaelewa mbele mbele.
Babwe, muda wa maokoto, sijui umeelewa vizuri.
Ah? Ndio mokoto sio? Lakini basi hivyo basi na sisi tuokote. Vipi hapo?
Tufanye nini hivyo nini?
Basi sikia mambo sio mengi ya nini? Oa. Mambo sio mengi. Lakini ungieni basi, fanyeni kweli basi. Twenye wazuri kama hivyo, mnakosaje hela, afu nyinyi ndo mabosi.
We kaka vipi wewe? Hivyo una akili kweli? Yaani ukae hapo unasubiri wanawake wakipita eti sisi ndo tukupe pesa. Una akili kweli wewe?
Tena.
Wewe ipo siku utakuja kuuponza wewe.
Au sio?
Eh.
Unajua kuponza?
Ndio.
Utauponza kweli kakaangu kwa sababu yaani inawezekana mwanaume mzima kwa kaka kutegemea wanawake akipita hapa ndio upate hela pesa kuongea hivi kweli una akili timamu?
Mimi nitauponza?
Eh, utauponza.
Mzee kuponzana.
Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana mdogo wako.
Karibu sana nyumbani.
Jamani vipi? Jamani, jamani. Siamini macho yangu. Jamani.
Vipi?
Poa kwema.
Kwema mzima?
Mzima hivi naota au kwa macho?
Amka kama unaota.
Jamani. Karibu.
Asante.
Kaka.
Naam.
Nashukuru sana kwa kunisikiliza kaka.
Sijali, mimi najua wewe ndio furaha yako, ndio maana nimeamua kumleta hapa nyumbani.
Nimefurahi hujui tu yani.
Wewe unizidi nini?
Yaani nimefurahi toka nilikotoka kwanza alivyoniambia ananifuata sikuamini yani.
Vipi? Karibu sana nyumbani. Yaani jisikie huru, jisikie upo kwako. Yaani hapo yaani sasa sijui nisemaje, bali la furaha kupitiliza.
Unifikiri mimi.
Ndugu wangu, nimeamua kumleta leo nyumbani. Fly. Yaani enjoy.
Yaani nimefurahi. Yaani leo majirani leo watanikoma leo. Hey, yaani leo wewe. Sijui hata nisemeje, yaani na furaha jamani. Karibu yao.
Unajisikiaje?
Unajua najisikiaje? Unataka nikwambie najisikia furaha jamani.
Jamani.
Usijali. Ndugu wangu. Hapa tulipo hapa. Na njaa kweli hatujala mpaka sasa hivi. Yako mwenyewe ana njaa kweli yani. Fanya mpango tule basi.
Yaani kuhusu hilo hata usiwaze. Yaani leo ifi yangu kafika, yaani leo nitapika chakula kizuri, yaani yale ya furaha, yaani leo mke wangu leo ya ataenjoy hichi kitambi mara mbili yake.
Nataka uongoze majirani eh.
We. We subiri uone.
Sasa kwa hiyo basi tuingie na nifanya kweli basi tupate kula bwana.
Sawa. Karibu hivi.
Asante.
Yaani leo na furaha leo. Yaani leo majirani watanikoma. Leo subiri niwaonyeshe.
Hivi Nadia, hivi kuna siku nakushangaa umetokea, afu umeenda siku kwenye shughuli zako huko, umeenda kutafuta hela. Alafu inakuwaje siku unakutana na mtu akakupola? Hivi ndugu yangu utajisikiaje?
Shoga yangu sio kujisikiaje, maana itakuwa usiku nzima nimeruka mijoka huko nimemrukia yeye. Siku hiyo nitarudi nyumbani kutwa nzima nitashinda ndani. Maana nahisi nitalia na sio kulia tu shoga yangu, nitaumwa.
Tena tuachane na hizo mada, yasije yakatutokea. Kwani imekuwaje? Mbona unaniuliza hivyo?
Sio kutokea tu, yamenikuta.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu.